Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hivi mashabiki wa kikosi cha Young Africans na wanachama wake namna ambavyo wanawasili hapa Dodoma, na tayari kabla mambo yote inasomwa dua ya mapema ya kushukuru kile ambacho kilikuwa safari kuanzia Dar es Salaam hapo jana na hatimaye wamewasili hapa makao makuu ya nchi Dodoma, tayari kwa maandalizi kuelekea mchezo wa jioni ya leo dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji Football Club majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sherehe za Christmas zitakwenda kufanyika katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Shughuli yote hii inawafanya wananchi Young Africans waliosafiri kutoka Dar es Salaam zaidi ya safari ya zaidi ya masaa 12 inawafanya sasa kuanza kufikiria namna gani ambavyo watakwenda kuipata burudani hiyo ya masaa kadhaa hivi ambayo wanaisubiri dakika 90 zake katika dimba la Jamhuri. Ni wao dhidi ya Walima Zabibu wa Dodoma Jiji Football Club. Na hapa kama ambavyo unashuhudia inasomwa dua na maneno ya faraja kabla ya kupeana hamasa, kila mmoja akienda kutafuta pa kufikia na ajiandae tayari kwa shughuli nzito ya jioni ya leo. Wananchi Young Africans namna ambavyo wamewasili hapa Dodoma kama ambavyo unashuhudia hivyo. Sorry.
سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuweze kutujalia ushindi, turudi salama, tumefika salama. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ngoja ngoja ngoja. Bado ngoja. Kwenye dua yako iongezee Dube kidogo hapo mbele.
Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie Dube leo tunapiga hat-trick, timu ipate ushindi wa maana, turudi na vibe kama lote. Makolo mechi ijayo wapoteze, tujalie ushindi tena, tujalie kuchukua ubingwa mara ya 4 mfululizo. Mwenyezi Mungu wewe sisi ndio tunakuomba kwa njia halali, hatutumbii ndumba. Mwenyezi Mungu tujalie waja wako, waja ambao tunapendwa katika Afrika hii, waja ambao tunawajali yatima na wazee. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Twende.
Inatosha nani hiyo? Inatosha, inatosha. Inatosha. Maliza muda.